Tunaposherehekea mafanikio haya ya sekta ya utalii, kama ambavyo tumeshuhudia kupitia kampeni maalum ya T506 USD na hash ni utalii tena, kwa mara ya kwanza tunavunja rekodi ambapo jumla ya watalii waliofika katika nchi yetu imefikia milioni 5.3. Makofi mengi sana. Mwambie jirani yako hii ni milioni 5.3. Ndio. Ambapo idadi ya watalii wa kimataifa 2.1 na watalii wa ndani 3.2. Hongereni sana Watanzania kwa kazi kubwa nzuri ambayo mmeifanya chini ya uongozi wa Daktari Samia Suluhu Hassan. Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Hivyo tunapaswa kuangalia mbele zaidi, tukizingatia kuwa bado tuna fursa kubwa kutoa mchango katika sekta ya utalii, katika uchumi wa nchi yetu na ustawi wa jamii kwa ujumla. Vile vile bado tuna wajibu wa kufikisha sekta yetu ya utalii katika viwango vya juu kabisa, viwango vya juu zaidi, ili kuhakikisha kwamba tunadhibiti ushindani na soko la kimataifa. Niendelee tu kusema kwamba serikali itaendelea kushirikiana nanyi wadau wote, na milango yetu iko wazi katika sekta hii kuhakikisha tunaendelea kuimarisha huduma bora, kuboresha miundombinu na kupanua masoko ya utalii ili Tanzania izidi kuwa kivutio kinachopendwa zaidi duniani. Tunataka dunia ijue kwamba kuna Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kauli mbiu ya mwaka huu, siku ya utalii duniani, ilisema utalii na amani. Na nchi yetu ni kisiwa cha amani. Bila amani huwezi kufanya utalii. Lakini chini ya uongozi wa Daktari Samia Suluhu Hassan tumeshuhudia nchi na amani. Watu wake wa Tanzania wana upendo, Watanzania wana ukarimu. Hivi vyote ni vigezo.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.